Damu ya ukombozi, damu ya Yesu, ni damu ya ukombozi, damu ya Yesu. Kwa kuamini twahesabiwa haki, kwa kukiri twapokea wokovu wa wana wetu. Damu ya ukombozi, damu ya Yesu, ni damu ya ukombozi, damu ya Yesu. Yatufundisha kumcha Bwana wetu Yesu kila siku na kushughulika na uovu. Damu ya ukombozi, damu ya Yesu, ni damu ya ukombozi, damu ya Yesu. Kwa kuamini twahesabiwa haki, kwa kukiri twapokea wokovu wa wana wetu. Damu ya ukombozi, damu ya Yesu, ni damu ya ukombozi, damu ya Yesu. Yatufundisha kumcha Bwana wetu Yesu kila siku na kushughulika na uovu. Wapendwa, tuepuke dhambi, tumfuate Yesu. Dhambi huondoa baraka na rehema zake Mungu. Dhambi ni uasi, kukosana na Mungu. Lakini damu ya Yesu yakaa malangoni na kuleta ukombozi wa ulimwengu. Uovu ni dhambi inayohusu ibada. Uovu huingia damuni na kuleta mateso. Uovu ni dhambi inayopiga vizazi. Lakini damu ya Yesu yakaa malangoni na kuleta ukombozi wa ulimwengu. Kwa damu yake twapata uzima. Mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa damu yake twapata uzima. Mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa damu yake twaokolewa, twapata uzima. Mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa damu yake twaokolewa, twapata uzima. Mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa damu yake twaokolewa, twapata uzima. Mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa damu yake twaokolewa, twapata uzima. Mwili na damu yake ni agano letu sote, ni kumbukumbu ya damu ya Yesu Kristo. Kwa damu yake twaokolewa, twapata uzima. Mwili na damu yake ni Kristo.
Niongezee tu hivi vipengele vitatu, lakini saa 4:30 nitakuwa nimeshamaliza. Kitu cha kwanza, na kwa sehemu ni marudio tu, I just want to stress and underline this, kwamba nielewe tu vizuri kwenye hii. Piga picha. Siku Yusufu anakutana na kaka zake baada ya miaka 17. Na usisahau alikuwa kipenzi cha baba. Special treatment, mtoto aliyesubiriwa sana. Wamezaliwa watoto sijui 8, Yusufu tu anasubiriwa, kwa sababu mnajua Yakobo alimpenda Raheli. Lea alisukumiziwa tu, hakuwa na ishu naye. Kwa hiyo Yusufu alipokutana na kaka zake alilia kwa uchungu sana, uchungu mpaka akaomba watu wote wafukuzwe, kusiwe na mtu mbele yake, ili alie vizuri. Lakini ukifuatilia vizuri kwenye, yani if you read between the lines of the scriptures, kwa mtu ambaye hasomi Biblia juu juu au hasomi Biblia kwa hisia, za kuna kusoma kwa hisia, lakini kuna kusoma kwa roho. Hii biashara ya Yusufu kuuzwa, sijui kuchukiwa, kutaka kuuawa, hivi haikuwa na Mungu nyuma yake? Ukiangalia vizuri, ilikuwa na Mungu nyuma yake. Okay. Lakini ile biashara ilimletea Yusufu uchungu sana. Na ule uchungu siku anakutana na kaka zake ulijidhihirisha pale. Siku ile ni kwamba unaripotiwa tu rasmi, lakini humu katikati ndani ya miaka 17 Yusufu aliishi na ule uchungu sana. Kwanza, unanusurika kuuawa na ndugu zako. Pili, unauzwa na ndugu zako. Tatu, hujawahi kumkosea Mungu hata kidogo. Unasingiziwa kubaka na ulikataa. Kunajisi, kujinajisi na kunajisi jina la Mungu. Alikataa, akasingiziwa kubaka. Tano, anakwenda anafungwa jela kabisa, jela.
Bila kosa lolote. Fikiria hivyo vitu. Alafu kwa nini Biblia inasema katika mambo hayo yote Ayubu hakunena kwa upumbavu mbele za Mungu? Ni kwa sababu alitiwa uchungu sana Ayubu, kwamba anatoa sadaka kila siku asubuhi kabla watoto hawajaamka. Ayubu yuko ibadani, anawaombea wote. Wanaposhusha tu mguu kitandani, kuna maombi tayari yanawasubiri. Anawatolea sadaka wote. Amemtumainia Mungu kwa nguvu zake zote, kwa akili zake zote, kwa moyo wake wote. Ghafla mali zote zinapukutika. Sikiliza, mali zote zinapukutika, watoto wote wanapukutika, kila kitu, akabaki peke yake. Kwa nini Biblia inasema katika hali zote hizo alizopitia hakunena kwa upumbavu? Kwa maneno mengine Biblia inatuambia alipatwa na uchungu sana. Lakini pamoja na kupatwa na uchungu hakureact the same way wengi wetu tunapopatwa na uchungu we do. Inaeleweka hapo? Ukifuatilia mtu anaitwa Daudi. Hebu tumwangalie huyu jamaa. Let's make him our case study. Kosa la Daudi lilikuwa nini? Dhambi yake ilikuwa ni nini? A young boy, very pure, very pious, God loving. Fikiria, Mungu mwenyewe anasema, I have gotten myself a man after my heart. Nimejipatia mtu ambaye moyo wangu umeridhika na kutosheka kwamba ni huyu. Inamaanisha huyu jamaa alikuwa safi. Lakini kitu kimoja tu, hana hili wala lile. Kaka zake wanaletwa mbele ya Samueli. Samueli anasema hapana, wameisha. Ndio baba anasema kuna mtoto yuko machungani. Alafu Samueli akamwambia, sintakaa nile hapa kwako wala kunywa hata maji, japokuwa na njaa, mpaka aletwe. Daudi anapoletwa, Mungu anamwambia, mfalme niliyejichagulia ni huyu. Kwa hiyo anapakwa mafuta, anamwagiwa mafuta, Samueli anaridhika, safi, kila kitu safi. From that day on, maisha ya Daudi yalibadilika. Wewe soma Biblia kama movie, lakini Biblia ni matukio ya kihistoria. Kwamba Daudi kweli alirushiwa mkuki mara mbili. Daudi kweli akawekewa mitego na mfalme. Mfalme nia yake anamwambia, wewe nenda kalete magovi ya Wafilisti 200. Maana yake single handedly nenda uwa Mfilisti. Unapomuua ndugu zake wanakuwa wapi? Watu wake wanakuwa wapi? Hakuna vita ya mtu mmoja. Inamaanisha nenda wa provoke Wafilisti. Wafilisti ni Waarabu hawa wanaoitwa Hamas ndio hawa. Zamani walikuwa Wafilisti, baadaye mwaka 175 baada ya Kristo ndio wakabadilishwa jina na Kaisari wa Rumi aliyekuwa akiitwa Hadrian, wakaitwa Wafilisti. Amina, walikuwa Wafilisti wakaitwa Wapalestina, Palestine. Huyo huyo Mroma ndio alibadilisha hiyo nchi jina na akabadilisha jina la watu. Sasa hawa jamaa, vita ni maisha yao. Mtoto anajifunza vita kabla ya kujifunza chochote. Unaendaje kuua mtu wa kwanza alafu ukate sehemu zake za siri, wa pili, wa tatu, watu 200? Wengine wanakuwa wapi? Unawauaje? Usisome Biblia kama gazeti. Unawauaje? How do you do that? Kwa hiyo Daudi alijua Ameagizwa kutenda hilo ili akafie humo. How painful it is. How painful. Unapofanyiwa hila, kinachofuata unaanza kujipima. Wewe umetoa mangapi nje ya mfumo unaoitwa kawaida? Umejitoa kwa kiwango gani? Kama ni ndugu zako wamekufanyia kitu, unaanza kuhesabu, mbona huyu nilimsaidia, mbona huyu nilimsaidia, mbona huyu nilifanya hivi, mbona huyu hivi, mbona yule vipi, kwa nini wanifanyie hivi? Kwa hiyo uchungu mara zote unaambatana na neno kwa nini, why. Kwa hiyo Daudi akawa mkimbizi. Hali ikawa mbaya, hali ikawa mbaya kwa miaka 7. Hajawahi kulala nyumbani kwao, hajawahi kukaa na baba yake, ni anasubiriwa. Kumbuka, sio kwamba, sikiliza hii habari, sio kwamba anatafutwa na mtu fulani, anatafutwa na rais pamoja na jeshi la nchi. Na ni bora ukutane na jeshi la mapepo kuliko jeshi la wana wa Israeli. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho ni watu wa ajabu kwenye vita. Jeshi zima wanatafuta mtu mmoja, Daudi, na ni mtoto mdogo tu. Hapo hajafikisha hata miaka 20. Uchungu wa ajabu. Ukitaka kujua Daudi alipata uchungu, nenda kaangalie mazungumzo yake na Jonathan. Baba yako mimi nimemkosea nini? Nisikilize vizuri. So go through the characters in the scriptures. Nenda kwa mtu anaitwa Yefta, angalia habari zake. Nenda kwa mtu anaitwa Yabesi, angalia habari zake. Nenda pita kila mahali. Kwa hiyo ukiangalia, ukisoma Biblia, kila tukio kubwa, soma habari za Ana. Hivi Ana, Biblia inamripoti kuwa ni mjane kwa miaka 80. Hiyo miaka 80 ni ya ujane, sio ya umri. Inamaanisha Mungu aliondoa mume wake akiwa binti mdogo, na pengine ndoa ilikuwa changa, ili akae aombe, kwa sababu asingeweza kuhudumia mume pamoja na kuhudumia ajenda alikuwa anatakiwa aizae. Do people understand? Ukisoma vizuri Biblia kabisa, hakuna kusogea hatua. Yaani unakuwa waziri mkuu na unajiandaa kuwa waziri mkuu, huna gharama yoyote uliolipa. Forget. Nyinyi watoto mnanisikia? Unataka upate all A's. Alafu wakati wanacheza wewe unacheza. Wakati wanalala wewe umelala. Wakati wanapoteza muda wewe unapoteza muda. Hapana. Kawaida huzaa kawaida. Ordinary yields to ordinary. You want extraordinary, you need to do the sowing of the seed of an extraordinary. You understand? So while others are wasting their time jumping around like demons, you are studying. Hallelujah, hallelujah. Sasa Jumapili mimi nikauliza, piga hii picha. Piga picha. Unajua kubarikiwa sio wewe unajibariki, ni yeye abarikie ndio anakubariki. Tunakubaliana hapo? Nisikilize vizuri. Na saa ya kukubariki Anaipanga yeye, na namna ya kukubariki anaijua yeye, sio wewe. Nisikilize vizuri. Sikiliza people. Nisikilize. Nisikilize leo, alafu shika haya maneno. Namna Mungu anavyotubariki huwa ni namna isiyoacha lawama wala manunguniko wala vikao. Shika hiyo. Saa Mungu anakubariki huku nyuma hakuna atasema huyu amepanda cheo kwa chupi. Forget about that. Kwa nini unajua? Kwa sababu sisi huwa tunabarikiwa kwa kudhalilishwa kwanza. Unadhalilishwa, unashushwa, unatwezwa, unaaibishwa kiasi kwamba badala ya watu kukuonea wivu na kukuchukia, wanakuonea huruma. Ghafla wanakuona huyo unapanda, unapanda, unapanda kwa mlango ambao wao hawakujua, hawakuweka, hawakuona. Ili nini? Sikiliza, Mungu wa Wakristo ni Mungu mwenye wivu ili atukuzwe. What am I saying? Naelezaje waelewe? Shida yangu iko hapo. Maneno nafilisika, mufilisi wa maneno. Wakati mwingine kwenye maisha yako unapoona uchungu fulani haukimbiliki, we tulia tu, mwambie tu mapenzi yako yatimizwe, lakini usiniache. Umwambie unishike mkono, univushe humu. Unaongea na yeye. As long as there is no any wrongdoings, ili mradi hakuna baya ulilolifanya, nyamaza, subiri, msubirie Bwana atakujilia kwa wakati wake, atakueleza why. Kwa hiyo jambo la kwanza, si kila vita ni vita yako. Kuna vita sio yako kabisa, ni ya Bwana. Na unakuta ameiruhusu hiyo vita kwa faida yako, ili atakapoinuka akitokea hivi atakuinua machoni pao. Kwa nini Daudi anasema waandaa meza machoni pa watesi wangu? Sina maana kulikuwa na watesi, lakini sina maanisha alipandishwa akawekwa high table, jamaa wakiwa wanaona. Sasa labda nikuulize alafu nimalizie. Imeshafika saa 4. Meku bado. Labda nikuulize. Hivi we ndio kipenzi cha bosi? Nitoe mfano Jumapili. Kipenzi cha bosi. Yaani bosi kuliko umwambie kuhusu wewe, bora apigane. Na hatani wala hana attachment yoyote, no strings attached. Anakupenda kama ulivyo. Kwa sababu kuna watu waga wanapata kibali kwa mtu. Yaani umekuwa umepata kibali mazima. Lakini wakati umepata kibali namna hiyo, Mungu na yeye alikuwa na la kwake kuhusu wewe. Anakutoaje kwa huyo bosi? Asante. Hivi akikutumia nabii akakwambia Bwana asema ondoka hapo, jiuzulu hiyo kazi, usubiri nitakupa maelekezo. Nabii huyo, usubiri nitakupa maelekezo, asema Bwana. Hey. Hata wapishane manabii 100. Yaani ndio bosi hasikii, haelewi. Unasema kwa why? Kwani Mungu si yupo ili anibariki? Mbona amenibariki? Mbona naheshimiwa sana? Mbona safari zote napewa, presentation zote nafanya mimi, kazi bosi ananipa mimi, ndo namwakilishaga bosi. Kweli yote unayafanya na ni kwa heri. Yule bosi hana hila, wala wewe huna hila katika hayo, wala no any wrongdoings. Ndivyo ilivyo.
Lakini Mungu anataka, sikiliza vizuri, Mungu anataka utoke kwenye hayo, huo mshahara mzuri, hayo mapenzi, mahaba ya kwenye hiyo ofisi yako, uachane nayo, ukatembee jangwani. Niliwaambia Musa alikuwa waziri mkuu na mrithi anayeandaliwa. Akaambiwa hukuja duniani kwa ajili ya uwaziri mkuu wa kwa Farao. Do you think it was easy? Kilichomtoa Misri kwa Farao, I mean Musa kwa Farao, ni threat of death. Alitaka kuuawa, ndio akakimbia. Ngoja nikuulize wewe, kwenye mazingira hayo ya hayo mahaba, kitakachokutoa nini? Utatoka wewe? Jifikirie mwenyewe, utatoka? Alafu unatoka, unaambiwa unaenda kupewa cheo kipo hatua 5 nyuma ya hicho cheo chako, mshahara. Hata wanaofanya kazi kwenye hiyo ofisi unayohamishiwa hawakumbuki mara ya mwisho walilipwa mshahara lini. Kweli utatoka uje utoe shukrani ya pekee kwamba Mungu ameleta msimu mpya kwenye maisha yangu, kwa hiyo naachilia na sadaka ya shukrani. Natoka sasa nilikuwa nalipwa milioni 20, sasa kwenda kulipwa milioni 2, 10% yake. Is that possible? Alafu unakuta unapendwa, wewe ni wa thamani sana, ndio unayetakiwa. Would you? I know the answer. Lakini sikiliza nikwambie kitu tu, Mungu atakachofanya hutakipenda. Afungulia uchungu, na ule uchungu utakukimbiza hata uangalie nyuma. Ili ukae, sikiliza vizuri, ili ukae kwenye hiyo nafasi inabidi upone uchungu kwanza. Utakapojipata we ni mtu mpya, sio yule kwenye kile cheo. Lakini nikisoma Biblia, kina Daudi, kina Sauli, sijui kina wote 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 walipitaga njia hiyo hiyo tu. Na Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Usisahau hiyo kitu. Kwa hiyo kuna saa Mungu anapotaka kufikisha mahali ambapo lazima ufike. Mungu wangu, hutaenda kwa makofi hivi. Forget about that. Utafika hapo kwa uchungu. Kwa kuwa mimi nilipita hapo na haki ya kukufundisha leo. Nachokufundisha, utakapoona usiowatarajia wamekuinulia machungu, si kila wakati ni wao, wala si kila wakati shetani amewatumia. Wakati mwingine Mungu ameruhusu ili akuinue kutoka utukufu kwenda utukufu. Wakati mwingine inakuwaga hivyo. Wakati mwingine ni shetani amewatumia, lakini Mungu hubadilisha kusudi ovu la shetani kwa jambo jema kwenye maisha yako. And then what am I teaching you? Kwa hiyo linda moyo wako katika saa ya uchungu. Uchungu usije ukakumeza ukafa kabla ya siku zako. Kumbe ni kitu kinachopita, kwa kuwa kipo tu ili uzae huyo mtoto. Ukishazaa, kwani umewahi kusikia mwanamke aliyezaa anahadisia uchungu ulivyokuwa? Mwanamke akishazaa tunaongelea mtoto. Inaeleweka? Inaeleweka? Umeelewa nini? Elewa hivyo kwamba kuna saa. Kuna saa ya kujaribiwa kwa mtu. Tulisoma the other week kwenye Zaburi ya 105, anasema saa ilipofika ahadi ya Bwana ikamjaribu. Kuna saa ahadi Mungu aliyoiweka ndani yako itakuja ikujaribu. Inakujaga kukujaribu kupitia uchungu ili uinuke usogee.
Watu waliofundishwa kanisani kwao wakafundishika, waliolelewa wakaleleka, walioonywa wakaonyeka, waliofundwa wakafundika, huwa hawabehave kitoto. Mambo ya uchungu yanapoinuka, wanarudige kumuuliza Mungu. Yesu akasema, mnapoomba mwambieni usitutie majaribuni, lakini tuokoe. Zaburi ya 105 anasema ahadi kamjaribu. Yesu akasema mwambieni usitutie majaribuni. Inamaanisha ana potential ya kukuingiza kwenye a very hot furnace. Hallelujah. Ukishaona uchungu ndani yako, mtoto yuko karibu, uko leba. Lakini nisikilize, ni jambo la kujiuliza, ni mtoto wa mlango upi anakuja? Mtoto wa mlango upi? We uliwahi kuniandikia message ukasema leo umenihubiri. Yaani nilivyofundisha vinafanana na maisha yako. Unajua wakati mwingine nikielezea tu hivi mimi wanasema yes kasomea, wewe si hujasomea. Umesomea kwenye maisha yako. Amalete mic, ulipigwa na kitu kizito. Hebu tupe picha. Hakuna kitu, yani mtu akishapita kwenye darasa la uchungu huwa anakuwa na adabu. Kwanza anakuwa utoto utoto unaondoka. Ilikuwaje?
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka nilikuwa nafanya kazi kwenye
Usitaje majina, wewe taja tu unafanya kazi mahali.
ndio taasisi moja ya Kimarekani kwenye mkoa fulani hivi,
Kwenye mkoa fulani.
na nilikuwa ni msaidizi wa mkurugenzi.
Msaidizi wa mkurugenzi. Kwa hiyo mkurugenzi akipata hata na stroke hajafa vizuri, wewe ndo unakuwa
Ndio. Basi na baada ya muda kama miaka 2 hivi, rafiki yangu mmoja akanipigia simu. Akaniambia, bwana, kuna kazi ya umeneja kwenye kampuni.
Akasema kazi ya nini?
Kazi ya umeneja.
Umeneja.
Cheo cha umeneja.
Mahali pengine.
Ndio. Yeye wakati huo alikuwa ni mkurugenzi sasa.
Okay.
Je, unaweza kuja kufanya? Nikamwambia ndio naweza. Basi kampuni ikanikatia tiketi ya ndege na nikaenda.
Ndio. Sawa sawa. Kwa sababu kwenye maisha tunaangalia kitu kinaitwa green pasture, majani mabichi.
Ndio.
Lakini kwenye maisha unatakiwa uangalie kusudi. Alafu
Basi nikaenda nikafanya usaili na wale wazungu na nini, tukakubaliana, wakanipa ile kazi.
wazungu wakakupa ile kazi.
Huyu rafiki yangu ni mkurugenzi sasa.
Endelea. Kwa hiyo ukapewa kazi na rafiki yako director, kazi ya kizungu.
Ndio, nikapewa ile kazi. Ndio.
Alafu ikawaje bwana?
Basi nikafanya kazi pale kama miaka 2 3 hivi.
Wanakupa na mshahara mzuri.
Mzuri sana, karibu milioni 10 kasoro hivi.
Sawa. Milioni 10 kasoro, mzuri huo. Safi, huo mzuri.
Basi sasa
Sikumbuki kama ulileta malimbuko, ulileta
nileta mchungaji, nilitumia.
milioni 10 nyingi.
Basi baada ya miaka 2 3 sasa wakurugenzi wenzio wakawa wanamwambia kwamba huyu bwana anatakiwa kurithi nafasi yako. Ukiondoka tu lazima yeye achukue nafasi yako, hatuoni mtu mwingine.
Wakamwambia mkurugenzi,
Wao, yani watu wanamwambia, viongozi wengine wanamwambia yule rafiki yangu kwamba
wanamwambia kwamba ukiondoka sasa, huyu jamaa anataka aondoke na bado ukurugenzi ubaki kwake.
hapana, yani mimi nafanya kazi lakini yule mwenzangu kwa sababu alikuwa anafikia umri wa kustaafu nafikiri. Kwa hiyo akawa anamwambia kwenye nafasi yako hatuoni mwingine wa kukurithi zaidi ya huyu hapa. Mimi ni mimi. Basi baada ya kuwa anaambiwa hayo maneno akaanza kunichukia yani.
Sasa anataka hata akistaafu aendelee kuwa mkurugenzi huko ofisini tena. Hivyo najua watu wengine, yani jamani, utu wa watu ni Mungu na viumbe vyake. Sasa wewe ukistaafu si lazima urithiwe?
Kwanza watu wenye akili wanafanyaga kitu kinaitwa succession plan, kwamba ninapoondoka anayechukua nafasi yangu ni nani? Hiyo isipokuwepo ndo tunauana. Tunauana kabisa. Maana kila mmoja anataka. Sasa kama nafasi ina kama ya kwake na milioni 10, ya mkurugenzi sitakuwa na 20. Sasa utaacha kwenda kwa mganga unyamazishe mtu. Alafu endelea bwana, alafu endelea.
Basi akaanza kufanya figisu ili mimi niondoke. Ikawa chuki kubwa. Kwa hatuwezi tena kufanya kazi pamoja kwenye idara. Basi baadaye tukakubaliana, basi mimi naomba tu niondoke kwa sababu naona mazingira pia kufanya kazi sio mazuri. Tukakubaliana nilipwe fedha zangu za kuondoka kwa hiari yangu. Tulikubaliana kama milioni 39 hivi. Basi wakati naondoka akakata fedha zangu kama milioni 12 akazikata. Nikamwambia mbona umekata fedha zangu, hakuwa na majibu ya kunipa.
Akazikata tena.
Akazikata.
Kwa sababu yani ulimwengu wa roho haukuridhika na kiwango cha uchungu ulichokuwa nacho. Ili yani kuna kipimo, kuna kikombe kilitakiwa kijae. Ikawaje?
Ndio basi nikawa na uchungu mwingi sana. Na nikarudi nikawa sina kazi ya moja kwa moja, nikawa tu kazi za kawaida. Nikaingia kwenye maombi kwa siku 21, nikaona kimya, nikaingia tena siku 40, nikaona kimya. Sasa mwaka ambao narudi Dar es Salaam, naingia tu mchungaji ndio katangaza maombi ya siku 40. Kwa hiyo tukaanza kuomba hapa na nini kwa siku 40. Mwishoni mwa yale maombi nikapata kazi ya kwanza, nikapata kazi ya pili. Nakumbuka ulikuwa umesimama hapo unasimamia mafundi, kuletea sadaka, ukaniombea. Baada ya yale maombi yanakwisha, zile siku tatu kavu za mwisho kama unakumbuka, ndio nikapata ndoto nafanya mtihani, alafu wewe baba ndo invigilator, yani unanisimamia.
Mimi mwenyewe lazima upate yote.
Ndio.
Mimi nikisimamia mtihani lazima upate yote.
Basi baada hapo nikapigiwa simu kutoka Afrika Kusini na wazungu wengine wakataka kufanya kazi na mimi, wanasema CV yangu wamepewa sijui na rafiki yangu gani. Nikapata kazi.
Yaani CV walipewa na rafiki ambaye hata humjui ni nani.
Yani ni rafiki yangu tu ambaye nilikuwa nafanya naye kazi za kushirikiana, sio kufanya naye kazi kwenye kampuni.
Okay.
Basi nikafanya usaili na wale wakurugenzi wa ile kampuni, nikapata kazi ya ukurugenzi ndani ya huo mwaka, na baadaye
Ukawa mkurugenzi sasa.
nikawa mkurugenzi, nikahamia hapa Dar es Salaam. Baadaye nikachaguliwa tena kuwa mkurugenzi wa makampuni mengine mawili ambayo ni makampuni tanzu ya hiyo kampuni.
Kwa hiyo sasa hivi wewe ni mkurugenzi wa makampuni matatu kwa mpigo.
Matatu kwa mpigo.
Haya, tutumie akili ya kawaida. Bila zile figisu kwenye mshahara wa milioni 10 angetokaje? Kumbuka ametoka kwenye milioni 10 akaenda kukaa nyumbani bila. Tangu kuacha ile kazi ya kwanza mpaka kupata huo ukurugenzi ilichukua muda gani?
Ilichukua takriban miaka miwili hivi.
Miaka miwili. Twende taratibu. Je, ndani ya miaka miwili hiyo yule kule original alikuwa amesha staafu au bado anaendelea?
Kwa kweli sina taarifa zake.
Lakini kwa tenya, yani kwa ule muda, kwa hiyo miaka miwili angekuwa ameshamaliza muda wake.
Alitakiwa ameshamaliza.
Kwa hiyo inamaanisha ndani ya hiyo miaka miwili ungekuwa na wewe mkurugenzi kule, si ndio maana yake?
Kabisa, ndio hivyo.
Okay. Lakini sasa Mungu hakutaka uende pale, kwa sababu pale usingekuwa mkurugenzi wa makampuni matatu ya wazungu, ungekuwa mkurugenzi wa kampuni moja. Sa Mungu angetuma nabii akwambie toka hapo, wasema Bwana, nitakufanya kuwa mkurugenzi wa makampuni matatu. Ungekubali wewe?
Nisingekubali. Nisingekubali kwa sababu hata mwenyewe nilikuwa nahisi basi nitafanya tu kazi hapa hapa mpaka nitakapostaafu, lakini
Unaona, nitafanya hapo hapo mpaka nitakapostaafu. Kuna saa Mungu hajapanga hivyo. Mmenielewa nilichokuwa nafundisha? Kilichomfanya aombe siku 21, uchungu. Kilichomfanya aombe zile 40, uchungu. Kilichomfanya na zile tatu kavu, uchungu. Sawa. Sasa sikiliza. Nimesema Kama Mungu anatumiaga huo mlango kuinua watu, hakuna kitu shetani anapenda kama huo mlango. Kama Mungu anainulia, shetani anaufanyia nini? Anaporomoshea. Kwa hiyo Biblia inasema linda moyo wako. Sikiliza vizuri. Waefeso sura ya 4 anasema hasira, matukano, uchungu wote visitajwe kwenu. Tunapoiendea 2026, usisahau maneno niliyosema mwanzo wa mwaka, ni mwaka wa kuinuliwa kwetu. Lakini kitu ambacho ni lazima ukijue ni kwamba uchungu ni process ya kuzaa. Sasa hapo ulipo jitafakari, ndani yako upo au haupo? Kama saa hii haupo, siku utakapoinuka jitafakari kwamba kumbe majira ya kuzaa yamefika, lakini mtoto naye mzaa ni wa mlango upi? Mlango wa kwa Yesu au mlango wa kwa Lusiferi? Kwa kuwa haitakaa iwezekane pawe na uchungu pasiwe na mtoto. Kama hutazaa ushuhuda, utazaa uharibifu. But, and this is de facto, kwamba ukisha kuwepo lazima atakuwepo. Nini ukisha kuwepo? Uchungu. Nini atakuwepo? Mtoto. Imeeleweka hapo kanisa? Sasa mimi nakufundisha, sikiliza, mimi nakufundisha kwenye maisha haya, shetani anainua uchungu kuliko ule ambao unapita kwenye mlango wa haki. Jifunze kuflash. Eti ukiendaga chooni, ukishajisaidia unaangaliaga kinyesi chako kinafananaje? Alafu kama choo hakijakaa vizuri utamalizia kuweka sawa, lakini mzigo huo umeenda kwanza. You understand? Kama unaomba msaada wa Mungu, Mungu akusaidie kwenye hiyo. Maana people, sikiliza, mimi ni mtu naishi katikati ya watu. Sina hakika kila mtu ni mtu, kila mtu ana experience zake, lakini mimi nimekutana na machungu mengi sana. Na miongoni mwa vitu vigumu kabisa ni namna ya kutalikiana na uchungu. Za uchungu mwingine unaletwa na watu usiowatarajia. Na hakuna kitu kinajua kuimarisha ndoa kama uchungu. Uchungu ukifunga ndoa na wewe ni mpaka kifo kiwatenganishe. Una tabia mbaya sana. Haijalishi umepitia wapi, umepitia kwa watoto, umepitia kwa ndoa, umepitia kwa hela, umepitia kwa nini, haijalishi. Ila mimi leo kwa neno la Bwana, uchungu usitajwe kwenu. Kwenye mwaka huu Mungu akusaidie. Uchungu ufarakane na mlango wa moyo wako. Mlango wa kuzimu, lango la kuzimu la uchungu lisije likamiliki lango la moyo wako la uchungu. Isitokee. Why? Uchungu hautakuacha salama, lakini ukishinda, ukiweza kuushinda, hutapoteza kitu, utagain sana. Unapata faida, sikiliza, unapata faida kuushinda uchungu. Mind you, kuushinda uchungu ulioinuliwa kutoka kuzimu ni lazima ujidhalilishe. Nimesemaje? Lazima ujidhalilishe. Hujakosa wewe, ila msamaha unaomba wewe. Hujaharibu wewe, ila utafidia wewe.
Nilisoma kwenye gari mtu ameandika, tulipoona amani ni afadhali kuliko ushindi, tuliwapa ushindi ili tubaki na amani. Wape watu ushindi bwana, acha washinde wao. Sawa? Washinde wao, kama ni kujisifu wajisifu, kama ni sherehe washerehekee, lakini utakuwa umeponya kesho yako na hatima yako kwa huo ushindi wao. Kwa hiyo in turn, ukitathmini vizuri, aliyeshinda ni wewe. Kwa sababu Mungu wa Wakristo ni Mungu wa haki. Hata pale tulipokubali kuachilia kwa kujidhalilisha, lakini Mungu hakuachilia, bado kuna zamu yake. Bado kuna zamu yake. Mimi nitakubali, nitajishusha. Mimi nitakubali, nitasema basi yaishe. Mimi nitakubali kujidhalilisha. Mimi nitakubali sikupata wa kunitetea. Nitasema yaishe, si ndugu zangu wa tumbo moja, nawapa mfano. Lakini bado kuna ajenda ya wao na Mungu, hiyo mimi siingilii. Ila uchungu utanifanya nishindwe kuwa productive. Utanifanya nishindwe kusikia sauti ya Roho Mtakatifu. Utanifanya nishindwe kuomba. Uchungu hautakuacha salama. Utakula maono. Wakati Yusufu anauzwa, mazingira yanainua uchungu na shetani anamwambia, yuko wapi Mungu wako? Amekuacha. Zini tu na huyo mama, utapata kibali. Huyo mama hatakutumia. Atakutumia kama sex toy kuliko kutoka majasho. You understand? Hey, sikiliza, ili mradi na wewe ulitoka kwenye tumbo la mwanamke kama mimi, not immune. Umesikia nimesemaje? Kwa cheo chako, kwa elimu yako, kwa hali yako, kwa mahali pako, kwa nafasi yako, kuna siku watakuwasha tu. Watakupigana kitu kizito chenye ncha kali. Nakufundisha, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo. Nakufundisha, usiwaze, usinene, usitende kwa upumbavu. Be collected, be composed, jikusanye, nyamaza, rudi miguuni, magotini. Imeeleweka? Imeeleweka. Ukiona uchungu kuna mtoto mbele, ng'ang'ana na msalaba ili mtoto anayekuja awe wa heri, asiwe wa the opposite. Heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, msalaba, msalaba,
bila kujali kitu chochote. Msalaba, heri kung'ang'ania msalaba,
Salaba, salaba,
bila kujali kitu chochote.
Heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, salaba, salaba,
bila kujali kitu chochote.
Wakikusema wewe ng'ang'ana, wakikuacha wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana,
Bila kujali kitu chochote.
Wakikusema wewe ng'ang'ana, wakikuacha wewe ng'ang'ana, ng'ang'ana,
Bila kujali kitu chochote.
Heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania msalaba, salaba,
Bila kujali kitu chochote.
Heri kung'ang'ania msalaba, heri kung'ang'ania.
Heri kung'ang'ania wokovu, wokovu,
Wokovu, wokovu, bila kujali kitu chochote.
Heri kung'ang'ania wokovu, heri kung'ang'ania wokovu, wokovu,
Wokovu, wokovu, kujali kitu chochote.
bila
Asante. Nilisema tunaombea mlango gani? Machungu adui aliyoyapanda. Lakini nilisema mwaka huu kitu cha kuangalia sana ni kitu kinachoitwa mlango wa ndoa. Heri nikuabudu.
Heri nikuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako Yesu.
Kila mwenye sadaka ilete.
Heri nikuabudu kwa uzuri wako sasa na milele. Heri nikuabudu Yesu. Heri
nikuabudu kwa uzuri
Imba vizuri.
Kwa uzuri wako, kwa uzuri wako, kwa uzuri wako.
Kama bado una sadaka ilete sasa hivi.
Heri nikuabudu kwa uzuri sasa na milele. E Baba, mwambie Yesu, heri heshima, heshima, na enzi yako,
heshima enzi yako,
na enzi yako, na enzi yako. Heri heshima, heri na enzi yako.
heshima
Mwambie sasa na milele. E Baba, tena heri ni kushukuru Bwana, heri kwa wema wako, kwa wema wako. Asante Yesu. Heri ni kushukuru Bwana kwa wema wako sasa na milele, na milele. Heri, heri ni kuabudu Yesu, heri kwa uzuri wako,
nikuabudu kwa uzuri wako, kwa uzuri wako,
Yesu, kwa uzuri wako,
uzuri wako.
Heri ni kuabudu Yesu kwa uzuri wako, Oh, sasa na milele, na milele.
uzuri
Oh. Siri ya maombi yangu Yesu waijua, siri ya maombi yangu Yesu waijua, siri ya maombi yangu Yesu waijua, siri ya maombi yangu Yesu siri ya maombi yangu, maombi yangu Yesu wangu waijua,
Siri ya maombi yangu, e Bwana Yesu waijua.
Wajua peke yako unajua siri ya machozi yangu, machozi ya Bwana, waijua siri ya machozi yangu, machozi ya Bwana, waijua siri ya machozi yangu, E Bwana Yesu, Yesu waijua damu yako inanena mema. Haleluya. Damu yako inanena mema. Damu yako Bwana, damu yako Yesu, damu yako Bwana Yesu mema. Oh, damu yako Bwana, damu yako inanena mema. Damu yako Bwana Yesu, oh Bwana mema. Damu yako ya fidia Yesu, haleluya. Damu yako ya fidia Yesu, damu yako, damu yako ya fidia, damu yako ya fidia, e Bwana Yesu, damu yako ya fidia, damu yako ya fidia, kila deni linalipwa, damu yako ya fidia, Bwana Yesu, damu yako ya rejesha, damu yako ya rejesha Bwana, damu yako ya rejesha Yesu, Yesu, damu yako ya rejesha, damu yako, oh, ya rejesha Yesu.
Tena nasi kia kuitwa na sauti yako nikasafiwe kwa damu ya kwako. Mwambie Bwana, nasikia kuitwa nasi. Inua mikono yako kwa Bwana
Kia kuitwa
na sauti yako,
na
sauti yako,
sauti yako
nikasafiwe
safiwe kwa damu
ya kuangikwa kwako Yesu.
ya
Mwambie tena, nasikia kuitwa, nasikia Baba yangu
kuitwa
na sauti yako
na
Yesu, Yesu
sauti yako nikasafiwe kwa damu
ya kuangikwa kwako. Nainua mikono yangu kwako Baba, mwambie Yesu, nimesogea
nimesogea
chini pako,
chini pako, unisafishe, kwa damu ya kuangikwa
Yesu, nimesogea. Haleluya. Kwako niko salama, mtini pako. Oh, unisafishe, e Bwana, kwa damu ya kuangikwa kwako, ya kuangikwa kwako Bwana Yesu, unioshe, nioshe e Bwana, kwa damu yako, kwa damu yako. Oh. Amen. Nisome Waefeso sura ya 4 mstari wa 31, niliutaja ni usome. Unasema, uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Na mstari wa 30 unasema, wala msimhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Na nataka tu nikuhakikishie kuwa ni ngumu sana kushindana na uchungu ambao adui ameshaupanda ndani ya moyo wako bila kutangulia kusamehe. Hakuna uchungu bila kuumizwa, hakuna kuumizwa bila muumizaji, na hakuna kushindana na uchungu na kuushinda kama hakuna ridhaa ya kuachilia yule au wale waliotumika kuleta ule uchungu. Na mimi nataka nikuhakikishie kabisa mapema hii, hakuna kitu kigumu na kitu cha ovyo kama kusamehe hata ambaye haombi msamaha. Very difficult. Angalau mtu hata anaomba msamaha. But oftentimes these fools anakufanyia ujinga na hata msamaha haombi. Lakini pamoja na kwamba haombi msamaha, unatakiwa umsamehe ili asije akakutoa kwenye mstari. Hapo inamaanisha ujishushe, inamaanisha ujiaibishe, inamaanisha ujidhili. Do you understand? That is how it plays. We mama wa Kihaya, simama, acha kukaa. Kwani unaumwa? Kwa hiyo hii mimi nakwambia hapa, Roho Mtakatifu apitishe tochi. Kila mtu ndani yake ana kachumba fulani ambako kakiguswa tu hali inabadilika. Wewe fungua hicho chumba, takataka iliyoko humo ndani itoke, ili 2026 tuweze kutembea na kuelekea tunakotakiwa kufika. It is important, ni ya muhimu sana. Hiyo imetokea kupitia kona nyingi tu, sio huku sio kule, lakini imetokea tu, imetokea tu mahali fulani. Kuna kachumba fulani tu kwenye moyo wako, kusiguswe, mtu asiende huko, mtu asisogelee huko, hicho hicho chumba. Saa hii nataka tufanye maombi, ukifungue na ule uchafu ulioko mle ndani utoke. Alafu utasikia moyo unakuwa mwepesi. Alafu utasikia mifupa inapata nguvu. Alafu utasikia hata ukiomba maombi yanawezekana. Hata ukiinua ibada utaona haikurudii. Chumba hicho kwanza. Wangapi wameelewa hapo? Safi. Sema, Bwana Yesu, hakika yake kwa nguvu, kwa uweza wa kwangu mwenyewe siwezi. Neno hili ni gumu. Mwanadamu wa kawaida atawezaje? Usipohusika kupitia Roho Mtakatifu ukaugusa moyo wangu kwa kidole chako kilichobeba uzima, ukagusa mle ndani, ukaponya yale madonda na makovu yake, Ukayatoesha, ukafanya urejesho, ukapanda tena amani ndani yangu, hata pasiwepo na jina lolote, sura yoyote, mtu yeyote, habari yoyote inuayo majeraha, ndipo maisha yangu yatakuwa bora, yatakuwa bora sana. Wakati mwingine mapito ya maisha, ugumu kwenye mambo ya uchumi, ugumu kwenye mambo ya ndoa, ugumu kwenye mambo ya mahusiano, mambo ya kukataliwa, mambo ya kusingiziwa, mambo ya kuonewa, mambo ya kukaliwa vikao, yameleta machungu moyoni mwangu. Lakini kwa ibada hii Jumapili hii ya leo, ndani ya Kwaresma hii, nikitafuta mwaka huu kuwa bora kwenye maisha yangu, ninaomba damu, damu ya amani, damu ya upatanisho, damu inenayo mema, damu ya kunyunyizwa iingie kwenye kona za ndani za moyo wangu, ikapate kung'oa, ikapate kuponya, ikapate kuganga kila uharibifu adui aloweka ndani, kwa damu ya Yesu. Sema kwa jina la Yesu, machungu yaliyopitia kwenye ugumu wa maisha, kwa mambo kutokwenda, kwa njia zangu kutofanikiwa, kwa kila ninachojaribu kukataa, kila ninachofanya kuharibika, hayo machungu yote asubuhi ya leo ninayahukumu, ninayashtaki na kuyaleta miguuni pako chini ya msalaba, kwa kuwa imeandikwa, adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yako, kwa kupigwa kwako mimi nimepona. Nipe kupona sasa na mambo ya machungu yenye kuumiza, yenye kufedhehesha na kufadhaisha sana. Kila uchungu kupitia kila upande, mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, kila namna ya uchungu iliyowahi kunyemelea maisha yangu, ukaingia kwenye maisha yangu, ukafanya matuo humo ndani, ukafanya na makao yake ndani ya moyo wangu. Sema katika ibada hii asubuhi ya leo, ninauhukumu ule uchungu, ninaushtaki ule uchungu, ninaukataa na ninajifarakanisha, sijiambatanishi nao kwa jina la Yesu. Sema msaada wangu ni katika jina lako. Sijawahi kushinda, sijawahi kuweza, sijawahi kufanikiwa bila wewe. Mimi siwezi neno lolote. Nisaidie Bwana, nisaidie, ninakusihi. Mambo mengine ni mazito, yenye kulemea, yenye kutweza na kufadhaisha na kudhoofisha moyo wangu. Nisaidie Bwana, katika jina la Yesu. Fanya maombi ya siri au ya wazi, kimoyomoyo au kwa kutamka. Wewe unajua maeneo ambayo moyo wako umebebeshwa mzigo mzito. Ongea na yeye wewe, yani you personally. Mi kukuombea sawa, lakini kuna saa, hebu wewe, kwa sababu moyo wenye hiyo hisia ni wa kwako. Unaposema kwa maneno ya mdomoni mwako, neno lako linakuwa la maana sana mbele zake. Endelea, omba nao, omba.
Omba kwa maneno yako. Ukatae wa uchungu, ulaani, jitenge nao, jifarakanishe nao. Usaliti wa uchungu usiwe sehemu ya maisha yako tena. Tunapopita kwenye Kwaresma, tunatafakari uchungu Yesu aliobeba ili si tusibebe. Jivue hilo vazi la uchungu lililokalia ndani yako. Mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie, mimi peke yangu nimekwama. Mwambie Roho Mtakatifu, usikubali, usikubali niishi haya maisha ya machozi tena. Usikubali niishi haya maisha ya hofu na mashaka na fadhaa na wasiwasi, maisha ya kutokujua kesho itakuwaje. Mwambie Roho Mtakatifu asikubali maisha yako yawe namna hiyo. Ongea naye.
Makora Musaka. Asante Bwana Yesu, kwa maana hakika ni Mungu hai. Tunasema asante kwa ajili ya uweza wako. Roho Mtakatifu, tuwezeshe pale ambapo Mungu tunaposhindwa. Tumeweka vinyongo ndani ya mioyo yetu, tumefika mahali tunachoka, hatuwezi kusamehe, hatuwezi kuachilia. E Mungu, achilia neema ndani ya mioyo yetu tuweze kusimama, ndani ya mioyo yetu tuweze kuachilia wengine. Tumebeba mizigo ya wengine, tumeshindwa kufika hatua ya kuweza kuachilia ili baraka ziachiliwe ndani ya maisha yetu. E Mungu, tunakulilia wakati huu. Mungu, tunaomba ukatupe neema maalum, tupe neema maalum, maana sisi wenyewe hatuwezi, sisi wenyewe hatuwezi, sisi wenyewe hatuwezi. Tunahitaji msaada kutoka kwako, tunahitaji nguvu kutoka kwako, tunahitaji neema kutoka kwako. Kila ninapojaribu kuachilia, roho ya adui inaachilia mishale ndani yangu. Naomba e Baba, oh Mungu kanisaidie, e Mungu kanitetee, e Mungu kanirehemu, e Mungu kanipe neema niweze kuachilia, niweze kuachilia, maana uchungu umetawala ndani ya moyo wangu, uchungu usiofaa, uchungu usiozaa chochote, uchungu wa adui, nashindwa kuachilia yale mambo ambayo ni ya msingi. Neema yako Mungu nahitaji, neema yako Baba ninahitaji, ninahitaji neema yako, ninahitaji nguvu zako, ninahitaji upendeleo wako, ninahitaji Baba, nipo mbele zako Yehova, ndio maana nimesimama mahali hapa. Nahitaji msaada wako, ninahitaji msaada madhabahuni pako. E Baba, siku ya leo neno lako nimelisikia, neno lako nimelisikia ya kwamba uchungu usikae ndani ya mioyo, uchungu usiendelee kutawala ndani ya moyo, lakini Baba utupe neema ya kuachilia kabla jua halijakuchwa. Oh, tuwe tumeachilia, lakini Baba tunashindwa wakati mwingine kama wanadamu. Oh Mungu, tunaomba neema yako, tunaomba rehema zako, tunaomba msamaha wako, tunaomba neema yako ikatutetee, neema yako ikatubebe, neema yako ikatushikilie. Pasipo msaada wako hatuwezi kufika popote, hatuwezi kufanya jambo lolote. Ndio maana tunakuhitaji wewe Bwana, roho yako iliyo njema. Kama wewe usingetusamehe, wewe Mungu usingesamehe maovu, nani angeliweza kusimama? Nani angeliweza kusimama mbele zako? Lakini kwa neema yako na kwa rehema zako umetuachilia hata pale ambapo shetani aliinua mashitaka akapata uhalali kupitia roho ya uchungu ya kushindwa kuachilia wengine. Baba, tumebeba masanamu ndani ya mioyo yetu, tumebeba vinyago ndani ya mioyo yetu, tumebeba vitu vya ajabu, tunashindwa kukaa kwenye uwepo wako Baba. Tunakuja mbele zako Yehova siku ya leo, tunahitaji neema yako, maana tumelisikia neno lako, tumelisikia neno lako. Oh Baba, tunaomba utupe neema maalum, tupe neema maalum ya kuachilia, tupe neema maalum ya kuachilia, tupe neema maalum ya kuwasamehe wale waliofungwa ndani ya mioyo yetu, wale ambao wamekuwa kikwazo, wale ambao yamkini walitutenda. Ni kweli tulitendwa, lakini wewe Baba kwenye mti wa Msalaba ulisema, e Baba, wasamehe wote, kwa maana hawajui walitendalo. Maana hata hao walioachiliwa ndani wakaja wakanikwaza, yamkini waliachiliwa ili kuipima imani yangu. E Baba, nami nimeshinda na ninaendelea kushinda, maana neno lako limenirekebisha. Neno lako ni adili, neno lako ni uzima, neno lako ni nuru, neno lako limebeba uzima, limebeba afya, limebeba msamaha. Ndio maana tunakuja mbele zako Yehova, tunalia mbele zako, tunaomba rehema zako. E Baba, tunalia mbele zako. Mioyo yetu imebeba machungu, imebeba uchungu usiokoma, imebeba mwali wa moto, umebeba mwali wa moto. Hata wakati mwingine tunashindwa kusimama kwenye ibada, tunashindwa kuelewa, tunashindwa kuomba, tunashindwa hata kusoma neno, kwa sababu roho ya uchungu imetawala ndani ya mioyo yetu. E Baba, tunakuhitaji wewe Yehova, tupe neema yako, tupe rehema zako, tusaidie Baba. Tumekukimbilia wewe, hapana Mungu mwingine, hapana mponyaji mwingine. Rehema zako zikatembee, zikafungue malango ya moyo. Moyo, nafsi yangu inakulilia wewe, inakuonea kiu, lakini nashindwa kupenya kwa sababu ya roho ya uchungu, uchungu wa kishetani, uchungu ambao umeandaliwa na adui ili nishindwe kupokea vya kwangu. Lakini Baba, nimelisikia neno lako, naomba msaada, naomba neema, naomba rehema, ukanisamehe, ukanitetee
katika jina la Yesu. Ukiweza kusimama, simama, weka mikono yako miwili kifuani. Fumba tu macho yako, mimi nikuombee sasa. Na wakati anaomba, mimi nasikia ndani yangu mtu ambaye ameishi kwenye uchungu kwa ajili ya madeni akafikia mahali pa kuwaza na kupanga kujiua. Kitu ya kujiua sijui inaanzia wapi kuelekea wapi, kwa nini?
Amebeba chupa kwa ajili ya kunywa kwa sababu ya uchungu.
Okay. Hiyo ni ya jana. Kumbe kuna na mwingine alikuja na chupa ya nini?
Amekatakata vile vichupa iko kwenye karatasi.
Yaani amesaga chupa. Ila huyo hakuwa serious. Angekuwa serious angekunywa huko huko, unajua. Hii habari ya kujiua kwa ajili ya mapito ya dunia inaanzia wapi kama sio kwa mashetani? Hakuna pito litakuja lisipite. Yanapoinuka yaliyo magumu, mwambie tu Yesu, najiachilia kwako. Roho Mtakatifu, najiachilia kwako, kwa sababu magumu yatakapoinuka hakuna mtu atasimama na wewe. Watu wana tabia ya kutukana, wanakugeuka hata unaowategemea, wanaona aibu kusimama na wewe. Asiyeonaga aibu kusimama na apitae ni yule aliyewahi kuvuliwa nguo uchi wa mnyama, akatundikwa na macho ya dunia yakamtazama. Yule hata kuonea aibu. Fumba macho yako kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai, uchungu hautakula mioyo ya maisha ya watu wako na kuwatweza na kuwadhili kabisa na kuwafilisi na kuwafanya uhitaji, maana ulilipa gharama. Katika Kwaresma hii, e Bwana, tunapotafakari habari ya ile gharama uliolipa kwa ibada hii Jumapili hii, ninachokusihi ni neno hili: kila moyo, kila moyo, kila moyo uliobeba mzigo mzito wa uchungu, kila moyo uliokalishiwa uchungu na mapepo na mizimu na watu waliotumiwa, ninaomba damu ya Yesu ikauguse ule moyo katika jina la Yesu. Ninaomba saa hii wale malaika washikao kile kikombe cha damu ya Yesu wamimine kwenye kila moyo kwa namna isiyojulikana kibinadamu. Ninaomba kila moyo, kila moyo uliotwezwa, kila moyo ulioshushwa, kila moyo ulioumizwa sana, ninaomba ukauponye Bwana kupitia damu ya Yesu iliyomwagika msalabani, damu ya msalaba, damu ya msalaba, damu ya msalaba wako kwa jina la Yesu. Fumba tu macho yako, tulia. Nimeukabidhi moyo wako kwa Bwana, kwa Roho wake, akauguse kwa kidole chake na kwa ile damu yake, akahusike na kile chumba cha siri. Mimi natoa muda na wewe toa muda. Fumba macho yako, tulia. Sema kwa jina la Yesu, uchungu hautakaa uwe fungu langu tena. Siku ya leo nimekataa, na nimekataa kwa maisha yangu yote. Muda uhai udumupo ndani yangu, nimeukataa uchungu. Roho wa rehema, unisaidie, usiniache peke yangu. Uchungu inukapo, mkono wako unishike, univushe salama, kwa jina la Yesu aliye hai. Tulia. Ninasikia tena mwingine ambaye uliachwa wakati process ya ndoa imeshaanza, na ule uchungu umeng'ang'ania kwenye moyo wako, utakwama. Acha Sauli aende ili Daudi apate nafasi. Sema, Bwana Yesu, hatua zako naziona wazi, nisaidie nizikanyage vema kwenye maisha yangu hapa duniani, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Sema Yesu nakutukuza. Pe makofi ya imani na ya shukrani. Tumhimidi Bwana. Bwana Mungu awabarikie, awalinde. Bwana Mungu awaangazie nuru za uso wake, awafadhili. Na Bwana awaangazie nuru za uso wake, awape amani. Ikawe hivyo kwenu maishani mwenu, mwingiapo na mtokapo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Na tuenende kwa amani ya Bwana.